Ilikuwa ni ufunguzi ama ndio mwanzo ama ndio darsa ya kwanza katika mfululizo wa darsa za tafsiri ambayo twazungumzia mada ya Banu Israaila na Mayahudi katika Qur'ani. Kiini cha mazungumzo ya yana ilikuwa ni kuelezea sababu za kutaua mada hii, ambao nilieleza sababu tatu za kimsingi. Sababu ya kwanza ndio iliokuwa mapendekezo ya watu wengi, yani asilimia 41. Sababu ya pili, mahusiano ya mada hii na wakati alhadhir, kama tulivyonena kutoka Oktoba mpaka leo ulimwengu uko katika au mato yake yote yako Gaza na yanayoendelea baina ya Wafalastini na baina ya Mazayuni. Tatu, sababu mada yenyewe ni mada imepewa kipaumbele katika Qur'ani. Nikatoa mifano miwili. Kwanza, hakuna mtumi aliyezungumzwa mara nyingi kama Nabii Musa katika Qur'ani, mara 136. Na mara nyingi akizungumzwa Nabii Musa walikuwa wazungumzwa Bani Israila na mambo yanayowahusu Bani Israil, kando na Nabii Allahi Yaqubu, Yusuf, Daud, Suleiman, Shuaib, hawa wote walikuwa mitume wa Bani Israil. Hii inamaanisha kisa cha watu hawa kimepewa kipawa mbele kwenye Qur'ani, na sababu ya kupewa kipawa mbele ni kwamba kuna kitu muhimu Waislamu watakawakielewe kuhusu watu hawa, sababu Qur'ani imeteremka kwa hisabu, haijalizi peji kwamba hapa shairi haliyamalizika niangalie maneno yoyote nianze. La, kila kinachowekwa kwenye Qur'ani kilikuwa kina hisabu. Pia Qur'ani imetaya mataifa mingi, kasema qaumu Adi, qaumu Thamud, qaumu fulan, lakini hakuna taifa lilozungumzwa sana takriban katika sura 36 kama taifa la Bani Israil na Mayahudi. Na inshallah tusifanye haraka. Kwa nini atumia neno mara Banu Israil mara Mayahudi? Tutakuja katika nukta ya tatu baada ya nukta za mwanzo ama nukta ya nne kueleza ni nani Bani Israil, kwa nini waliitwa Bani Israil, je, wao ndio Mayahudi ama Mayahudi ni tofauti na Bani Israil, na Mazayuni ni watu gani? Inshallah haya tutakuja kuyazungumza baada ya kama siku mbili. Mwisho nikafunga hisabu yana darsa naifupisha, mjue adui yako. Na adui wa ubinadamu na adui wa Uislamu ni hawa. Kwa nasi ya Qur'an, latajidanna ashadda nasi adawa. Qur'an imetoa. Nataka kujaliza hapa kitu kimoya ndio niende kwenye nukta ya leo, kwenye hunu uadui. Na hii ni katika zitu ambazo katika kusoma tu nimefikiria, sijaona kuna mwanachuoni amezungumza maneno kama haya, ama yaweza kuwa yako sikuyaona mimi, lakini ni fikra zangu. Nijiuliza suala wakati naisoma hii aya, latajidanna ashadda nnasi adawa lilladhina amanu, kwa nini wawe na uadui mkubwa na sisi? Kwa nini? Sababu yake ni nini? Kuna kitu kinachofuatia hiki. Siku moya Watu hawa walikuwa katika taguo la mbingu kutawali ardhi. Katika historia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuumba ulimwengu na binadamu na kila nini, alitagua taifa fulani, na hii ni kawaida, watu hutofautiana zipaji, watu hutofautiana kabilia, sote hatuko sawa. Na ndio ikabidi mara nyingine imamu awe mmoja. Mfano tu sasa yao hapa tukaambiwa sote ala kila mtu asome kwa mahadhi Suratu Alam Nashrah, ukawekwa mtihani hapa sote tuloko msikitini. Taban kuna watu wenyewe watana ustadhi misimo ima haipati au sauti kama zetu mbovu, sauti si za kutoa mahadhi, ni sauti za kuzungumza. Kuna wengine jamaa akianza kusoma hapa watazuia mashikio, ala usituharibie hewa bana. Alal akali pengine tukifanya mtihani katika watu wote hapa tutapata watu wanne, watano, sita ndio wenye zipaji za nini? Za sauti na uyuzi, sio tu kipaji, na uyuzi wa kuisoma Qur'ani. Lakini walobaki mia kadhaa sufur. Hadha min fadli rabbi. Ahum yaksimuna fadla rabbika. Utafanya wivu kwamba mbona fulani ana sauti mzuri? Kuna kawaida ya. Kuna watu wamepewa sauti mzuri, kuna wengine wamepewa sauti si mzuri, kuna wengine wamepewa. Hapa sasa ya kukiadia kwa taka kutundwa kitu kiko yu, poleni watu wafupi. Namwambia Abdul Basit hapa ndo wa kwanza, sio tutundie jo. Ni katika neema ya Mwenyezi Mungu, wengine wamewafanya warefu, wengine wamewafanya wafupi. Na tukubali nini, mtu atakwambia ni maumbile, na kila kitu kiko hivyo. Na ndio utakuta kuna wakati sharti wengine tuwatembee, wengine tuketi nyuma. Shida ni pale tutakapokukataa kwamba tuko tofauti, sote tukataka kukaa gambe. Kukiadia kuswalishwa tu hapa, kila mmoja kwambia songa, ustadh, mahala pangu hapa. Kumekufa maiti, ngia umoshe, na pengine ukiwa umeona limekuekelea wewe na huyui, mara ile mara utapotea, mimi nitakufukua kaburi wewe. Utaitia mashughuli yani, ili pale nyumbani usiweko karibu, sio ukatiwa ndani kwenye kuosha maiti. Utana jamaa, mimi nitakufukua ama ubao umeetwa, naenda kufuatilia masala ya nini ya ubao. Sasa taifa la Bani Israil huko nyuma lilikuwa ni taifa lina uandalizi zaidi kuendesha ukhalifa wa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi. Na Mwenyezi Mungu amenena kwenye Qur'an. Jana niliwasomea udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Kumbukani neema yangu nilowaneemesha na kwamba mimi nimewaboresha nyinyi kuliko wengine. Hadha min fadli rabbi. Ndio hiyo ukiandika, ikiwa umepata matatu utaandika hadha min fadli rabbi. Ikiwa umepata racing boat utaandika nini? Hadha min fadli rabbi. Ikiwa umepata Honda, hadha min fadli rabbi. Na pia Mungu akikupa neema ya akili na kipaji fulani pia hakiandikiki, lakini unataka uandike pia hadha min fadli. Na hichi ni kipaji Mungu aliwapa Bani Israila. Sasa Bani Israila wakajenga fikra kwamba wao tu, hapa sasa, hapa ndipo matatizo yetu sisi na wao, kwamba wao tu ndio watakaopewa wadhifa wa kuendesha hii ardhi kupitia wahi na mitumi, na ukhalifa wa Mwenyezi Mungu utakuwa kwao. Wafanye wafanyalo, wao watabaki kuwa ni shaabullahil mukhtar, kama wanavyoita chosen people, yani watu waliotaguliwa na Mwenyezi Mungu. Na kweli kuna siku Mungu aliwatagua. Huu ni ukweli, huwezi kuukanusha. Mwenyezi Mungu amenena mwenyewe, wafadhaltukum, nyinyi mulikuwa bora kuliko ziumbe wote wengine, yani Mayahudi. Ghururi ikawatukua.
Wakasahau kwamba ubora wao hauko tu kwenye akili yao na zipaji walopewa. Ubora wao uko wakati akili yao na zipaji zao zitaunganishwa na juhudi za mitumi na zitabu waloetewa, ndio waweze kuongoza ulimwengu. Wakaanda zita kwanza wao na mitumi wao, wakakata kamba muhimu ilowafanya wao wawe ndio bora wa kuongoza ulimwengu. Wakafanya mambo ya zituko hayaneneki. Ukisoma tarehe yao na mitumi wao, subhanallah. Wata Nabii Musa walivomtesa, wakimpandisha wakimteremsha, hawajulikani watakalo lipi. Na hizi tabia tutaka tuziangalie, wengi tunazo katika sisi. Ukiwapa hiki siko wataka kingine, ukiwapa hiki siko wataka kingine. Wamwambia Nabii Musa, nenda kwa Mola wako bana, sisi mambo ya kulima kunini hatutaki. Sisi tunataka kuketi tumtumikie Mungu, tufanye dawa. Na hii mambo kwenda kazini kurudi hutuziwia kufanya kazi ya Mungu. Nabii Musa ambaye mwataka iye, mwambia tuteremshie chakula. Sawa. Nabii Musa akaenda kwa Mungu, ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamwambia sawa, hawa ni shabi, ni watu mmewatagua, nataka wafanye kazi. Mwenyezi Mungu akawateremshia mani na nini na salwa. Waka asubuhi huinuka na zibakuli tu, wakaenda wakikinga, wakishika nyuni, wakitinda, wakila, basi. Hakuna kufanya kazi, hakuna kulima, hakuna jembe, hakuna kuamka alfajiri, hakuna chochote. Wao wamtumikie Mungu tu. Wakaketi wiki, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne. Wajua, na hapa kidogo nitaka kuwapa nasaha nyinyi na nafsi yangu, na hili ni neno hulinena sana, alikuwa almarhum Ayatullah As-Said Muhammad Hussein Fadhlullah. Usikubali maisha yako kuwa routine. Usikubali ibada zako kubadilika kuwa ada. Usikubali. Kitu kikiwa ada hakiadi tena chochote kwenye maisha yako. Imekuwa ni ada, mimi huenda kuswali msikitini kama ada, kama kula mtana. Ikisikia saa 6 mtana tunaokula nyumbani, kisikilia saa 2 twendao kula nyumbani. Na imekuwa routine. Wazungu nena routine ndio hiyo ada. Na swala kwetu imekuwa routine. Swala ikiwa routine ndio ile utangia bora tu alikuya msikitini ya umefunga swala wewe, usafiri uko huku, yani uko tu hula tu. Na ndio utazukuta ibada hazitubadilishi. Ramadhani isiwe ni routine kwetu. Kwa ndia Ramadhani wiki bado watu fikiria tende itakuya vipi msikitini, tumepata tende ya kufungua madhini, lakini hakuna rudi zao. Miswahafu imetayarishwa na wenye kusoma juzu watakuwa watu wangapi mara hii? Wenye kutukua tende inshallah huwa zaidi ya 100. Wewe sasa yao kanena maratibu wa msikiti fulani waye kutukua tende, watarajia watakuwa watu wangapi? Kisha iangalie ile idadi ya tende, ndeka angalie na swala ya alfajiri, upata watano? Hawapati watano. Kwa nini wakati wa tende wamekuwa wengi, wakati na wengine wanambia Ramadhani bwana kufungua madhini? Sasa baina ya kuswali na kufunga na kufungua madhini, lipi bora zaidi? Routine. Mayahudi waliziona neema za Mwenyezi Mungu zimekuwa ni ada. Na marafiki zangu hunena, neema tulizonazo kisiwani Amu, zita zote tupijazo ni hizi neema tulizonazo, lakini kwetu zimekuwa ni mazoea, hatuzizoei. Wewe ukitoka ule ufuo wa bahari hutembea kwa maguu pale pwani, wewe waiona kile kitu cha kawaida tu pale ule usita wa pwani, lakini ule huwaua watu. Simanda ule mwenye kunena lau kuliko kuna mganga aweza kuutukua akauondosha ukapekwa kwengine, ungelikuwa ushaondoshwa pia, kama zilivyoondoshwa yale mabomu na zitu za museum, na ile bahari pia ingeondoshwa. Zile ni neema, lakini utakuta watu walizitukua ardhi zile, ni pato ni koto la siku mbili tatu, tukazizanyazanya. Ambari almasi tumeishika mkononi sisi.
Island kama hii yetu, lau utakwenda Ulaya wewe utakwenda kwenye mia ambayo huwezi, utafikiri umeingia kwenye Jannatul Firdaus, mpaka serikali inavyoinvest. Lakini mazoea, au mataka kunena kizungu routine, ada. Sasa ile mani na salwa ilibadilika ikawa nini? Ada. Ndio Mayahudi wakamwambia, angalia Nabii Allah Musa, tumechoka bwana, asubuhi nchapati, alasiri nchapati, usiku nchapati, asubuhi nchapati, mchana nchapati, usiku nchapati, tumechoka. Rudi kwa Mola wako. Ehe, mwataka nini? Nenda kamwambie sasa turudi kule kule tutokapo. Twataka maharago, zitunguu, zibatali, nini, bifumi hawa, adasi hawa, wabasali hawa. Sio sema hivyo Qur'ani? Mwenyezi Mungu akamwambia, ilipokuwa ni mambo ya mani na salwa nilikuwa nikiwaitea, lakini mumataka kurudi kule, basi mtokeni mwende mukazengee. Sasa ndo akamwambia ihbitu Misra. Hunu ni mfano tu nawaonesha katika watu walivyokuwa na kibri mpaka kujadiliana na Mungu. Ni mfano tu huu. Haya, niwape na mfano wa pili. Nataka kuja kwenye nukta kwa nini walipokonywa nafasi hii walokuwa nayo. Zijiji ziwili zimekabiliana, chuki kila siku. Wale wa kijiji kule hawawapendi hawa na hawa hawawapendi wale wa kule. Kukatokea siku moja mtu wa kijiji hiki akauawa. Kwa hivyo tuhuma ya kwanza walomuua nani? Ni wale kule, lakini hakuna dalili. Lakini kawa kwa tokota maneno zita huandawa, wakaona suluhisho ni kumwendea Nabii Musa akatuamulia kesi hii, kwa sababu tukimuyua aloua tumekata fitna yote hii. Wakenda paka kwa Nabii Musa wakamwambia, ya Musa, tupe shauri, fitna iyaja, kutauanwa hapa maelfu ya watu, damu zitatawanyika. Nabii Musa akamwambia, ngoja nimuulize Mola wangu aniongoze. Mwenyezi Mungu akamteremshia, ndio ile Suratul Baqara ikaitwa Suratul Baqara kwa ajili ya kiswa hiki. Kwa hiyo ng'ombe azungumzwao pale ni hichi kiswa. Mungu akamwambia Nabii Musa, nenda kawaambie watinde ng'ombe, fadhbahu baqara, watinde ng'ombe. Wakisha kumtinda ule ng'ombe, waitukue nyama ya ule ng'ombe wampije ule maiti alouawa. Akipijwa ule maiti atasimama, atanena ina la alomuua, kisha atarudi atakufa. Short and clear yani. Taka mahakama zaidi ya hiyo? Fupi tu. Tukua ni nani ng'ombe mtindeni, tukua ni nyama pije ule maiti, mgongeni nayo, atasimama atataya fulani bin fulani ndio alofanya nini, aloniua, atarudi atakufa, kuisha. Wakamwambia, wakenda sasa philosophy sasa. Mungu lakini mnena bakara, amenena ng'ombe, hakubaini ng'ombe gani. Wakarudi kwa Nabii Musa akamwambia, is'al lana rabbaka, sio mahia. Wakajibiwa, kazidi kuwadanganiza, wakamwambia innal baqarata. Sasa umezidi kututatiza Nabii Musa, hala nenda tena kamuulize. Kaambiwa innahu baqaratun safra, sio ni ng'ombe awe rangi manjano, asiwe mwekundu, sijue nini, ni ng'ombe ambao maungo yake hapandwi wala hatumiwi kulima wala. Kila wakiuliza huongezwa sharuti mpaka wakishtuka sasa ng'ombe mbwa kufungiwa safari, kupigwa msako ulimwenguni. Design ya ule mganga alokuambia nete ya tungu rangi ya blue. Nakumbuka siku moja Al-Nasir huteza bwana, finali sisi na Horohoro, yani ni ligi, lakini ilikuwa mechi hiyo afungao ndo ametukua ushindi wa ligi bwana. Kumeetwa kipande cha mganga bwana. Hamu kweli tu, tushishie hamu, mazoezi sawa sawa, akia kaskazi kama hivi au yua huwaka, amekuwa na lazima atakachua chua bwana. Yua huwaka alana mbio tantoa wapi chua chua la. Lakini kuna jamaa na bidii oe.
Na jamaa akaenda huko Konge sijui wapi zisimani, mekuya na kichua chua kimekonda kama hiki bwana. Kaambiwa mganga chua chua huyu. Sema ite kuku mwekundu. Pekewa kuku, katindwa kuku. Akatoa hirizi kizaa zake kwa hapo. Akatoa hirizi. Kisha akanena tukueni ule moyo wa kuku, ile hirizi itiwe ndani ya ule moyo wa kuku, kisha ule moyo wa kuku alishwe ule nani? Ule chuachua, Sheikh. Sasa na kile kichuachua chenyewe kilikuwa ni cha kaskazi kitoto, ukimlinganisha yeye na ule moyo wa kuku sawa sawa. Sasa hala nambia utauvuisha iye Kanani yule. Sasa tusiendelee mbetu ya wate hapo ya ujanani haya. Sasa sampuli kama hizo hata ukafungwa huwezi kumlaumu mganga. Tanena tu manake katika kukakawana kumlisha ule moyo mara ule chuachua sijui alikufa. Ala kulli hali, Mungu atatusamehe ya Rabb. Sasa wamwambia ng'ombe ni gani? Mwenyezi Mungu akawateremshia sharuti, ikawa ng'ombe ni lazima kuingiwe msako duniani kuzengewa. Akazengewa ng'ombe hoyo, akazengewa mpaka akenda akapatikana kwenye kijiji hoko, kwenye family maskini, kuna kijana yatima, babake wazee wake wamekufa, wamemwatia hoyo ng'ombe mmoja tu, ni hoyo tu, lazima wamnunue. Wale wakamwambia thamani yake ni lile tumbo lake likishakusafishwa liazwe dhahabu. Thamani yake akishakutindwa lile tumbo lake likishakusafishwa liazwe nini? Dhahabu, ndio thamani ya ng'ombe hoyo. Ikabidi watoe, na walikuwa waweza kutinda ng'ombe bure kwa sababu ya ujuaji mwingi na usulihifu mwingi na masuala mingi na nini. Hao ni Bani Israila. Sasa ndo walivotesa mitumi, walivyoua, wamechoma watu, wamemtukua Nabii Allah Yahya, kitwa chake ni mahari kupekewa mwanamke kahaba. Zakaria ama Yahya? Yahya ametindwa, kitwa kimetiwa kwenye tasa la dhahabu kwa sababu kuna mwanamke alitaka kuolewa na ndoa ilikuwa ni kinyume cha maadili ya kitabu chao. Nabii Allah Yahya akaipinga. Ule mwanamke akaweka nadhiri kwamba atakaye kunioa mimi mahari yake ni kitwa cha huyu. Na alikuwa ni mwanamke mzuri, kila endao kumposa umwambia nietea kitwa cha Nabii Allah Yahya ndo unioe mimi. Kuna mambo yamefanywa nyuu yaona ya Gaza, bado matoto sana ya Gaza. Nena tu yale ya zamani, alikuwa hakuna social media, alikuwa hamuyaoni haya. Tatizo ya leo si makubwa yanayofanyika Gaza, kuna makubwa yamefanyika. Tatizo ulimwengu leo umekuwa wazi, mengine ya kuhadithiwa. Haya ya leo twafanya nini? Twayaona. Kitwa cha mtumi kimetiwa kwenye tasa chenda kupekewa mwanamke. Mwenyezi Mungu ndo akawafuta katika barnamiji ya uongozi wa ulimwengu kwamba hawa hawatakuwa tena wawakilishi wangu. Ndipo kukateremshwa aya nyingine. Angalia aya inenaje le, udhkuru ni'mati allati an'amtu wa anni faddaltukum ala alalamin. La, Mwenyezi Mungu kanena kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi sasa ummati Muhammad ndio mmechukua nafasi ile waliokuwa nayo nani? Bani Israeli. Sasa wewe watarajia chuki zao ziweko kwa nani? Hapa ndipo nitakapokufikia kwenye fikra zangu kwamba zita zikubwa baina ya sisi na wao ni kwamba yale mamlaka waliokuwa nayo ya mbinguni yalitolewa kwa Bani Ishaqa yakapekwa kwa Bani Ismail, yakapekwa kwa Muhammad khairul anbiyai wa khatamul mursalin. Allah. Na hii ndio watu siku zote huambia Mkichelewa kutukua alichowapa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atabadilisha watu, ataleta wengine. Hiyo watu watakaona hadhari sana nayo. Na watu waona kama Mwenyezi Mungu ameweka nadhiri lazima Uislamu ushinde kwa kupitia Waarabu, au lazima Uislamu ushinde huku kwa kupitia Waswahili. Kwa kupitia watakao kwenda sambamba na matakwa ya Mwenyezi Mungu, na ikibidi kubadilishwa kutabadilishwa, hupanguliwa. Kuna siku Waarabu ndio walikuwa wametawali ulimwengu mzima, wakaanguka. Kuna siku wa Turki, ukisikia hiyo Ottoman Empire, sio Waarabu, Ottoman Empire ilikuwa imetawala mpaka Spain, ilikuwa ni dola ya nani? Waturki. Ikaanguka, akaja wengine na watakuja wengine, na Mwenyezi Mungu hatasimama kungoja jahazi lako litembee. Hii safari haifai kusimama. Kiwa wewe uketizie bado hutia kalafati, sijui huyafanya kadhaa, chombo uchendacho, wale walioko tayari watasafiri. Yastabdil qauman ghairakum, kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi, ataleta wengine. Na hapa ndipo tunataka tuwe na hadhari. Kweli pwani Kenya ndio matimbuko ya Uislamu, ndio asili ya Uislamu. Sisi tuna Uislamu kwa zaidi ya miaka 1000, kwa zaidi ya miaka 2000 kweli. Lakini kuna watu wame take over Kenya leo, watembea na chombo na wamekuya miaka 20 tu iliyopita, na walikuya makimbizi, lakini walikuwa wakiwa serious katika education wao wengi, katika kadhaa wao wengi, katika makazi, katika biashara. Leo kukizungumzwa Waislamu Kenya, kwazungumzwa watu tofauti, si watu wa pwani. Hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu, yastabdil qauman ghairakum. Mungu la yantadhir, hana time kuketa ngoje nyinyi mwanzo muraiane mpaka mkubali kuamka, na mara hii ni mnene ngoja mara itakaokuya 2027 tunene ngoja, tutangoja 2030, mtangojana mpaka lini? Utakuwa watu wengine wata take over. Uislamu utatembea, kwa sababu Uislamu ni rahmatan, si dini ya kina fulani. Na kesho wazungu wakiwa wameamua kurudi kwenye Uislamu, waweza wakaja wao wakautukua Uislamu na ndio wakatutawali. Na watu kama wamepiga chapa ya wayua nzungu nkafiri tu mpaka siku ya kiyama tangia motoni. La, hiyo Spain, ukisikia mtu ukwambia hapa Al-Mufassiru al-Kabir Al-Allama Al-Qurtubi, wajua ni mzungu huyo. Kuna siku ndo alikuwa akirudiwa kutukuliwa tafsiri ya Qur'ani kutoka Spain. Cordoba iko wapi? Spain. Hapa watu wote humsifu mwanachuoni mkubwa aitwa Ibn Rushdi. Kitabu kilotungwa cha madhhabi manne kwa ufupi na kwa lugha ya kikanuni ya mfinyo. Kijitabu kama hiki tu, Bidayatul Mujtahid, juzu 2, ndio kinachosomeshwa katika ma university. Ni mzungu Ibn Rushdi Al-Qurtubi, ni kutoka Qurtuba na kadha wa kadha. Siku wa Spain walipoamua kuufuata Uislamu, walizaa maulama wakiongoza Uislamu, hawakungojewa Waarabu waamke. Na ndio utakuta mwamko wa dunia watembea kama saa. Yeo utapita kwenye sita, haiketi pale kwenye sita tu, itapita kwenye sita. Sita ikiwa uko tayari taifuata, haiko tayari itapita kwenye saba, itapita kwenye nane. Ule aliyoko tayari ingia kwenye chombo tangia. Sasa Mayahudi ni kama mtu alopokonywa kiti, poleni tukufananisha, alopokonywa kiti hubaki huona ile mamlaka nilokuya nayo, sababu alionipokonya ni nani? Ni huyu. Ndio namna wanavyouangalia Uislamu.
Ile mamlaka wafadhaltukum alal alamin ilibadilishwa ikawa kuntum khaira ummatin. Na ndio mapambano hayo yataendelea, kwa sababu ni mapambano ya kiideology, si masala tu. Wengine huona labda ni ardhi, si masala tu kwamba hupiganiwa ardhi pale Falastini, ni nani ataimiliki ardhi, la, ni masala ideology ya kizayuni yaamini Uislamu ukiamka wao hawana nafasi katika kukontroli ulimwengu. Hii ndio ideology. Siku Waislamu wakiamka wao hawana nafasi ya kukontroli nini ulimwengu. Juzi nasoma kitabu kimeandikwa miaka iliyopita chaelezea historia ya ightiyalat, mauaji ya siri yaliyofanyika ulimwengu katika karne iliyopita. Huwezi kuamini, na kimeandikwa na mzungu. Na dauri la Mossad. Mossad ndio chombo cha kijasusi cha nani? Cha Mazayuni. Wewe utafikiri kutatajwa Jamal Abdel Nasir sijui nani, yani kutatajwa wanasiasa. Ndani ya kitabu kile kumetajwa mawakili, madaktari, mainjinia, kila mpaka wengine watu mpaka yeo wajua wamekufa kikawaida, kumbe hawakufa kikawaida, wameuawa kupitia sumu. Ule mwenye kitabu asema asilimia kubwa ya majina yaliyoko kwenye kitabu kile ni mabongo ya sokuwa ya Kiyahudi. Hapa ndipo nataka munielewe vizuri sana. Ni mabongo yasiyokuwa ya Kiyahudi, yani hawawezi kukubali kuonekana kwamba kutakuwa mtaalamu mkubwa wa biology si katika wao, mwana kimia si katika wao, mwana uchumi si katika wao, mwana chemistry si katika wao, sijui nani si katika wao. Mmoja katika kazi ya Mossad huandama mabongo ya upande wa pili kuwaua, na hutumia zombo tofauti mpaka wanawake. Ajabu hichi kitabu, takuja kushtuka mara nyingine yanaoendelea nyuma ya pazia ya ulimwengu, ghariba ajibu shekh. Na ndio utakuja kuona mapambano ni makubwa kuliko yale ya bunduki na ya mabomu na ya nini Wayahudi. Kwa msingi huu narudi pale pajana, tutakuwa twajidhulumu nafsi zetu na twakosea kitabu chetu kama hatuketi kusoma ipasavyo watu hawa wakoje, akili zao zikoje, Qur'ani imewazungumza vipi na hali halisi ya leo wanavyopereketa ulimwengu. Na hapa ndipo naingia kwenye nukta nyingine, historia. Mwanadamu na historia. Na ili kidogo maneno yangu yawe mazito kwenu, napenda niwanukulie katika dakika hizi zilizobaki maneno ya mwandishi mkubwa sana wa Kiislamu katika nyanja za historia, aitwa Dr. Raghib As-Sirjani. Na nafikiri kama mtu aweza kujua Kiarabu aweza kugoogle akakitafuta kitabu hiki. Mimi sinacho, mimi nimemnukuu kutoka kwenye kitabu kingine. Kitabu chake anakiita Qissatu Dawla al-Uthmaniya min an-nash'a ila suqut, hadithi ya empire ya Ottoman Empire, historia ya Ottoman Empire kutoka ilipoanza mpaka ilipoanguka. Kutoka hichi kitabu chake aizungumzia Ottoman Empire minan nash'a ila suqut. Katika kitabu hiki utangulizi wake amezungumza maneno haya ambayo nitaka kuwanukulia. Asema daiman, huu ni mtaalamu mkubwa jamani, Daiman, milele, fi muqaddimati kulli kitabin min kutubi, katika utangulizi wa kila kitabu katika zitabu zangu. Ameandika zitabu zingi, lakini asema kuna nukta moja katika kila kitabu nimeirudia wakati nikiandika utangulizi. Gani? Ila qusuri lummati lislamia fi dirasati ilmi tarikhi bishaklin am, upungufu wa umma wa Kiislamu katika nyanja za kusoma historia. Mkine na mimi maneno haya nitakuwa uropokwa pangine, nitanena kwani ulijuaje? Huyu ni mtu ana experience katika nyanja za research za historia, atoa ushahidi kwamba umma wangu nakiri tuna upungufu mkubwa wa kusoma historia. Gani asema historia yetu na ya jumla ya ulimwengu, bishaklin am wa bishaklin khas. Bishaklin am anakusudia historia yote ya ulimwengu, sio yetu peke yake, sio sera tu na zita za Badri na zita za Uhud, na kile kilichotokea katika ulimwengu tukakijua, hususa kinachowahusu wanaotuhusu. Narudia neno langu, hususa kinachowahusu wanaotuhusu. Wanaotuhusu ni aina mbili, ima watuhusu ni marafiki ama watuhusu ni nini? Ni maadui. Kuna leo haya madogo madogo muyaonao huku kwetu ya kutojulikana historia yetu, ya kutoandikwa historia yetu, mpaka asafiri mzungu na malengo yake yaketi huku atuandikie historia yetu. Haya ni moja katika matunda haya nayo huyu. Hakuna historia yetu iliyoandikwa leo. Walotuandikia wametuandikia kwa namna watakavyo wao tuifahamu historia, sio kwa namna halisi inavyotakikana sisi tuifahamu historia yetu. Anena katika baadhi ya maneno yake, wal ajib, la ajabu, anna mu'dhama al-umam, mataifa mengine mengi, tafhamu hadhihi al-ahammiya litarikh, yaelewa vizuri umuhimu wa historia. Kwa hivyo watunfiqu alayhi amwalan ghazira, yawaekeza bajeti kubwa sana katika kutumikia suala la historia. Kuna dola za tenga mamilioni ya pesa. Kwa nini? Tu kusupport research za nini? Za historia. Kwetu hata nini? Leo lau utawamkua vijana wetu wote wasomao university ni wangapi? Kisha uniambie waliokwenda kutakhasas katika nyanja hizi za historia, anthropology, sijui nini, mbangapi? Hakuna. Ulimwengu wote umetukuliwa na sayansi, na sayansi huboresha maisha, haiongozi maisha. Na Dr. Suwaidani asema katika ulimwengu wetu ni E zetu huongozwa na C. Ana maneno haya neno. E atakwenda kufanya medicine, E atakwenda kufanya engineering, lakini atakayekuwa mwalimu ni nani? Ni C. Atakayekuwa mwanasiasa ni nani? Ni C. Atakayekuwa ajiri madaktari ni nani? Ni C. Atakayekuwapangia program madaktari ni nani? Yani humanity zimetupwa, zimekuwa henda kusoma na watu wa chini, ambao humanity ndio zinawaweka watu kwenye uso wa kuongoza nani? Umma. Sayansi itakufanya wewe ung'ang'ane na mwili, ung'ang'ane na mashini, ung'ang'ane na barabara, ung'ang'ane na chombo. Sitaki kuziangusha, nisifahamike makosa. Zimechangia, ndio zimetuashia taa, ndio zimetutolea treni SGR leo, ndio huturushia ndege, lakini hazituundii leadership. Leadership yarudi kwenye humanity.
Al-ulumul insania. Huyu anena kwatolewa pesa nyingi. Sasa anukuu mfano, angalia ajabu, asema nimetembea Amerika 2014, miaka mingapi sasa yao? 10, sio? Sisi tuko 2024. Huyu katika kitabu chake asema mwaka wa 2014 nimebahatika kutembea Amerika, kwa idadi niloweza kuhesabu nimepata 35,000 mathaf, makavazi 35,000. Museum ngapi? Alfu, jamaa, si 3,500, si 350, 35,000. Katika baadhi ya zijiji asema nimetembea, kila makavazi ninayongia si kuta, ni makavazi ndani ya zungumza, kuna pesa nyingi zimepotezwa kukusanywa kandi iliyoko pale. Si masala kueshewe tu masanamu masanamu na nini. Amerika peke yake. Sasa sisi leo unu kwetu huku huo mwambao wa pwani wote ni historia ya miaka 2000. Museum ngapi? Na sitoshe ngapi ziliomo ndani zingapi? Kwa nini asema wazungu? Na isitoshe asema si kwamba wametoa pesa wakajenga makavazi zile wakatia zitu zile ili kuboresha utalii. Ili katika kosa lingine. Utalii ni faida ya ziada, si sababu ya kimsingi ya kuweka makavazi. Sababu ya kimsingi ya kuweka makavazi ni kumfanya mwanati saa zote aione historia yake na utamaduni wake, ajivunie kwamba yeye ni mtu aina ile. Mwengine akia ya ziada. Kuna watu leo wamezaliwa mpaka wamekufa hayayua kuingia museum, na siwalaumu wao. Uta mtu kumwambia ustadhi, sasa ustadhi nataka tukitoka yote twende museum, twende tukaangalie nini kule ndani. Kweli hata mimi mpezeni nilipokuwa kijana nafikiri. Lakini culture ya kutufanya kupenda zitu zetu, ha? Sasa sisi hatufanyi kitu mpaka aye mzungu, hatujengi museum mpaka aye nani? Aye mzungu. Aye mzungu si kwa ajili ya kuielewa historia yetu, kwa ajili mimi mpate shilingi 200 siku ile za kumtembeza. Bas, upeo wa mambo yetu yaenda mpaka hapo, mpaka turathi yetu na historia yetu twaitumia kwa kupata riziki ya yeo yeo, si kwa kujenga mustakbali wetu. Haya ni maneno ayazungumza nani? Daktari nani? Raghib As-Sarjani. Kwa ufupi nimependa kuyanukuu tu leo kama kuonda. Hapa ndio twarudi, twataka tujiulize suala. Najua nyote mwangojea mimi wazungumze Mayahudi, bado nitafika. Kwanza sisi na historia, kwa sababu nikisema Mayahudi nazungumza historia, na nitakuja kuwaonesha Qur'ani imetuambia nini kuhusu historia na twaifanya kazi kivipi. Sisi na historia, nafasi yake iko wapi katika maisha yetu? Utakuja kuona ni moya katika mambo ambayo yatakikana yafanyiwe kazi katika mikakati, katika harakati zinazopangwa za mageuzi, za mwamko. Lazima moja kuangaliwe ni mageuzi ya kitamaduni. Mageuzi ya kitamaduni ni mageuzi ambayo yatalenga kwanza kujivunia na lugha yetu, kujivunia na historia yetu, kujivunia na utamaduni wetu. Kisha baada ya kujenga misingi hiyo, utamaduni wetu uko wapi? Lugha yetu iko wapi? Historia yetu iko wapi?
Ni wangapi leo kama mfuko unaofanywa Ramadhani wa kusaidia maskini waweza kufanyishwa sadaka, tukapata 100,000 tukampa kijana wa university, nenda kafanye research kuhusu mambo haya. Tunataka tujenge jamii hiyo, kwamba kama ukitoa pesa za kusaidia basari, kama ukitoa pesa za kutia taa msikitini, kama ukitoa pesa za kutia bisati msikitini, pia twahitajika kutoa pesa kusupport research ambazo zitalinda lugha yetu, zitalinda historia yetu, zitaamsha utamaduni wetu. Kwa nini nimesema maneno haya? Kwa sababu dona akija kukupa senti ufanye research, utafanya research kwa zipimo zake, si kwa zipimo zako, na hususa ikiwa dona ni mzungu. Na sisi tunataka kufanya research hizi kwa zipimo zetu na kwa changamoto zetu na kwa mwamko wetu ambao utasaidia mustakbali wa kizazi chetu. Nitasimama hapa insha Allahu Taala.